Unapokuwa unamheshimu mume wako, basi kumbuka ya kwamba malaika walioko mbinguni wanakuwa ni wenye kukuombea msamaha, na viumbe vilivyoko kwenye maji, samaki, wanakuwa wanakuombea msamaha, na ndege pia walioko kwenye mbingu vile vile wanakuombea msamaha. Wa ayyuma mraat, na mwanamke yeyote, aswat zaujaha, atakayemuasi mume wake au atakayemuudhi mume wake, fa alaiha la'natullahi, basi mwanamke huyo anakuwa ni mwenye laana ya Mwenyezi Mungu, wal malaika, tuna malaika pia wanakulani mwanamke wewe, wanasu ajma'in, na watu wote kiujumla wanakuwa ni wenye kukulani. Wa ayyuma mraat, vile vile na mwanamke yeyote, kalahat fi wajhi zaujiha, atakayechukiza kwenye uso wa mume wake, fahiya fi sakhatillahi, basi mwanamke huyo atakuwa ni mwenye hasira za Mwenyezi Mungu, ila antadhhikahu, mpaka atakapomfurahisha mume wake, yani kumchekesha, watastardhiahu, vile vile kumridhisha. Yani utakapomuudhi mume wako au utakapomchukiza mpaka mume wako abadilishe ile sura yake, basi ujue Allah Subhanahu wa Ta'ala anakuwa na hasira na wewe vile vile, hana radhi na wewe mpaka utakapomfurahisha mume wako au utakapomridhisha. Waqalat Aisha radhiyallahu anha, vile vile amesema Aisha, radhi za Mwenyezi Mungu zimshukie yeye, ya maashira nisai, enyi kongamano la wanawake, lau taalamna bihaqi azwajikunna, laiti mungelizijua zile haki za waume zenu, alaikunna, juu yenu nyinyi, la ja'alat almar'ati, vile vile angejaalia mwanamke, minkunna, miongoni mwenu nyinyi, tamsahu alghubaru an qadami zawjiha, atakuwa ni mwenye kufuta vumbi kwenye nyayo za mume wake, bihari wajhiha, kwa paa la uso lake. Yani ungejua ile haki aliyoko nayo mume wako, basi angekuwa yani pale miguu yake ni michafu, ungeenda kumuinamia na paa lako la uso ili kulifuta lile vumbi aliyoko nalo nyayoni. Lakini pia ukifanya hivyo hujaitekeleza haki ya mume, kumaanisha mume ana daraja kubwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amesema Mtume wa Mwenyezi Mungu, rehma na amani zimshukie yeye, ittala'tu fil janna, nilichungulia peponi, faraaitu akthara ahliha alfuqaraa, nikaona watu waliojaa kwenye pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ni mafukara. Watala'tu fil janna fi nari, na nikachungulia kwenye moto wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, faraaitu akthara ahliha an-nisaa, nikaona watu waliojaa kwenye moto wa Allah Subhanahu wa Ta'ala ni wanawake. Yote haya ni miongoni mwa kutomwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na vile vile hatufuati nyendo za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Vile vile tunakuwa wagumu wa kuheshimu waume zetu, na ndio maana wanawake wengi sana tutakuwa ni wenye kuingia kwenye moto wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Leo tizama mwanamke wa Kiislamu, umeolewa, una mume wako, unavaa mavazi ambayo kwamba hayastahili kwa wewe mwanamke wa Kiislamu, unajiachia. Yani tumekuwa tunafuata zile nyendo za kidunia, hatufuati maamrisho ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Akasema wakathrat tabarrujihinna, na tumezidisha wingi wa kuudhi waume zetu. Yani tunakuwa kila saa unakuwa ni mwenye kumkejeli mume wako, kumuudhi. Yani mume wako anapotoka kwenye ile nyumba anakuwa na amani, lakini akirudi tu anaona kama naru jahannam ishafunguliwa kwenye nyumba yake. Kwa nini ndugu zangu Waislamu tunakuwa kama hivi? Kwa nini hatufuati Allah amesema nini na Mtume amesema nini? Kwa nini hatuheshimu waume zetu? Hivi siku hizi tumekuwa ni wenye kufuata mambo ya kidunia. Unaona mwenzako kafanya hivi na wewe unaiga, haifai. Anachokuambia mume wako umsikilize, au alichosema Allah Subhanahu wa Ta'ala akitekeleze. Allah anasema fasalihatu qanitatu, wanawake wema ni wale wanaomuogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ukimwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala, ukifuata vitendo vyake, basi hakika pia ndoa yako haitokushinda, kwa sababu utafuata kila alichoamrisha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam.